Wakulima watakuja kufikia hatua nzuri sana. Na kilimo ndio muhimili wa taifa, ndio muhimili wa uchumi wetu, na ndio kilimo ndio sekta inayoajiri watu walio wengi. Walioajiriwa moja kwa moja ni zaidi ya asilimia 58 ya Watanzania. Ukiongeza na wafanyabiashara wanaouza pembejeo, wanaouza bidhaa mbalimbali zilizoko kwenye mnyororo wa thamani ni zaidi ya asilimia 75, wote wanashughulika na kilimo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kilimo ndio muhimili wa maendeleo ya taifa letu. Tuko pamoja jamani? Na sisi kama taifa tunawategemea nyinyi. Kwa nini tunawategemea nyinyi? Kwa sababu tunahitaji chakula. Bila chakula hakuna kelele, hakuna mbishi, hakuna anayeweza kufanya kazi yoyote. Uongo kweli? Wote hapa tuna kelele na sauti zinatoka, wengine wanasema hili, wanasema kwa sababu wamekula ama walikula jana. Uongo kweli? Kama hujala siku tatu utakuwa na nguvu za kusema? Hazipo. Kwa hiyo chakula ndio kitu muhimu. Na mimi kazi yangu kama waziri wa kilimo, cha kwanza ni kuhakikisha tuna chakula cha kutosha katika nchi, watu wale kwanza. Wakiwa wamekula ndio tunaanza kushughulikia mambo mengine. Tumeelewana jamani? Kwenye hili Kondoa mko vizuri. Kondoa mko vizuri. Ukichukua Bahi, ukichukua Chamwino, ukachukua Kondoa, Chemba kidogo, mnajitahidi nyinyi, mnafanya vizuri sana. Sawa jamani? Hongereni sana. Wanakupiga, mmeniambia wanapiga nani? Hapo ukileta ufuta, wanachekecha, wanasema kilo 20, kilo ngapi zimepungua? Rafiki yangu, we, bahati mbaya sikujua. Sitaki kusikia kabisa hicho. Kiuhalisia niwaambie, ukichekecha vizuri haitakiwi kuzidi kilo 5 kupungua. Uongo jamani? Sina yeye amesema hapa. Si mmemsikia na yeye amesema? Sasa unayo inayopungua zaidi hiyo inatoka wapi? Sitaki kusikia hiyo. Yakitokea niiteni. Sasa inapotokea tena wananchi tena wananungunika, hii serikali ya kikandamizi. Yaani serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iwe ya kikandamizi? Haiwezekani. Labda zingine hizo. Tumeelewana jamani? Sisi tunataka mfanye kazi kwa amani. Na mimi nataka mfanye kazi kwa amani. Kama tu, yani mfanye kazi kwa raha. Ndio mtaiona uhuru wa nchi yetu, ndio utaona kwamba hapa nafanya biashara safi. Uongo kweli? Hizi biashara za kufukuzana mara nini, mara mwingine kashika rungu, mara mwingine mtoto wa bunduki, hayo maisha ya wapi? Tanzania hayapo. Hii ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, ni nchi ya mshikamano. Kila mtu anatakiwa afanye kazi yake, apate maisha yake safi. Tunaelewana jamani? Na hilo ndio serikali yetu inalisimamia. Niwaulize watendaji, lipi katika hayo maagizo linaloshindikana kutekelezeka? Ili kabla ya kuondoka hapa nijue lipi katika hapa yote yanatekelezeka. Kwa hiyo sitasikia tena malalamiko. Jamani, si mmesikia?
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.